Ushuhuda kwa wachache, namshukuru Mungu kuniaminisha kwa mke wangu. Haleluya. Kila nilichokuwa nikiambiwa nilikuwa nakaa naandika. Bwana asifiwe. Cha kwanza nimeona wakati tuna sifu na kuabudu, mara nikaona wingu jeupe zaidi ya ile rangi unayoiona. Haleluya. Lakini nimetolewa ndani ya kanisa, tuko uwanja zake, lakini hakuna magari, hakuna mtu yoyote, tuko kama hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwishoni kule kuna kona kona kule nikaona meza kubwa sana nyeupe, alafu ina kioo kama kile cha dressing table, lakini meza kubwa sana. Bwana asifiwe. Wakati nimesogelea ile meza, wakati nisogelea katika roho, nasogelea ile meza, nikaona kuna kopo kama sado limejaa mafuta. Haleluya. Wakati nashangaa ile sado, naona kuna mama mmoja amevaa mavazi meupe, na mimi nikajiona kwenye kile kioo, nilikuwa nikitazama na nywele nyingi japo na kipara na ndevu nyingi sana. Akachota mafuta akanimwagia. Baada ya kumwagia, nikasikia ananiwa kwa nguvu juu, kichwa chake kidogo chini pale. Haleluya. Nimeona kitu. Lakini pia nikaambiwa hivi. Wakati namwambia mke wangu naandika, na shangaa bila kushuhudia. Kwanza kabisa tumesamehewa dhambi. Haleluya. Haleluya. Cha pili nasema vifungo vyetu vimefunguliwa. Nashangaa mtumishi anasema mimi sikuwahi kusifu, sikuwahi kuabudu. Hivi vitu vimeandikwa mtumishi yuko hapa. Na mke wangu ameomba kitabu chake na naomba nilikuwa tunaviomba nimeandika. Haleluya. Lakini cha tatu hiki mimi mwenyewe nitakiwa nijitenge mwezi wa 10. Mwezi mzima nijitenge na kufunga kwa kwa mbali kidogo na mke wangu. Ndio watu ambao nilikuwa nimepewa na Mungu. Nadhani kupitia hayo kila mmoja ameshuhudia mambo makubwa yanayotokea mahali.